Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Bishop Dickson Kaganga, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, umaarufu wake ZICC, Zanzibar International Christian Center, lililopo Kariakoo, Zanzibar, karibu sana na uwanja wa michezo wa watoto. Awali ya yote, nichukue nafasi hii kuwatakieni heri ya Christmas na mwaka mpya. Mungu awabariki, awasaidie muweze kumaliza mwaka 2022 salama na kuingia mwaka 2023 mkiwa na matumaini makubwa sana. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 ina ujumbe mfupi sana wa Christmas. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili tunapokwenda kulitafakari, litusaidie katika majira haya ya Christmas na mwaka mpya, katika jina la Yesu, amen, amen. Sasa unajua, kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale ni Malaki. Na sijui kama unajua kutoka Malaki hadi Mathayo kuna kipindi cha takriban miaka 400. Kwa maana hiyo, kwa miaka 400 hakukusikika sauti yoyote ya nabii yoyote for almost 400 years. Malaki alikuwa ni nabii wa mwisho. Kwa hiyo unaona, baada ya miaka 400 Yohana anatokea, analikuta taifa la Israeli, mioyo yao kwa sehemu kubwa sana ni kama imemwacha Mungu. Ni kweli walikuwepo Mafarisayo, lakini waliongeza sheria zao nyingi kiasi kwamba watu wakaona dini kama ni kongwa, ni jambo zito. Unavunja hili, sheria hii, sheria tangu asubuhi mpaka jioni ni sheria, sheria, sheria. Mungu anamtuma Yohana, na Yohana ujumbe wake ulikuwa tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Na huu ndio ujumbe wa Christmas majira haya. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. In English we say repent for the kingdom of God is at hand. Sasa nafahamu watu wengi leo tunasherehekea Christmas. Wengi tu, walio Wakristo, wasio Wakristo, wanaoamini, wasioamini, it's a holiday. Lakini kesho yake baada ya Christmas utashangaa kama utafungua televisheni yako kusoma magazeti, kusikiliza taarifa, utasikia visa vya ajabu sana. Watu sijui walikuwa wamepata ajali kwa sababu walilewa wakisherehekea Christmas. Ndoa imevunjika kwa sababu labda baba hakufanya lile na lile kwenye sikukuu ya Christmas. Matukio mengi ambayo ukweli ukiangalia hayaambatani hasa na sikukuu yenyewe ya Christmas. Na ujumbe kwa Watanzania wenzangu, na ujumbe kwa Wazanzibari wenzangu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na unaona ujumbe huu una maneno mawili makubwa. Jambo la kwanza ni tangazo la kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Unajua, unapozungumzia ufalme or the kingdom, tunazungumzia eneo ambalo mtu anatawala. You know, kwa mahali pengine kunakuwa na mipaka ambayo mtu anatawala, na kila ufalme una mfalme. Every kingdom has a king. Lakini pia ufalme mmoja una mfalme mmoja. Haiwezekani ufalme mmoja ukawa na wafalme wawili. Hilo jambo haliwezekani. Na ndio maana unaona kama tungeenda ndani wakati Yesu anazaliwa, taarifa zile zikafika kwa Herode ambaye alikuwa ni mfalme kwa wakati ule. Baadaye tunaona Herode anababaika, unaona, anaua watoto. Why? Kwa sababu taarifa zilipomfikia akaambiwa mfalme wa Uyahudi Amezaliwa. Maana yake ni nini? Kama kuna mfalme mwingine anakuja, huyu mfalme mwingine lazima aondoke. Sasa unajua Herode ni picha ya shetani kabisa, kwa sababu alikuwa anatawala kinyume na matakwa ya watu. And this is what devil does. Na ndivyo shetani anachokifanya. Huwa hasubiri kukaribishwa kwenye mioyo ya watu. He forces himself. Anajilazimisha ndani ya mioyo ya watu. Lakini akija mfalme halali Yesu Kristo, lazima awe na mashaka, kwa sababu lazima aondoke. Na ndio maana tunaona ya kwamba Herode anababaika, Herode anahangaika, anaua watoto. Unaona kwa nini? Kwa sababu mfalme halali amekuja. Na this is the message of Christmas, mfalme amezaliwa. Lakini jambo la pili katika neno hili ambalo Yohana alilitamka ni kwamba huu ujumbe unahitaji change, mabadiliko. Ndio maana anaanza anasema tubuni, repent, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Unaona, Yesu hakuja tu kutawala dunia, bali alikuja kutawala dunia through us, kupitia mioyo ya watu ambao watampokea na kubadilika. Na nataka nikwambie, badiliko haliwezi kutokea mpaka mtu ametubu. Ametubu. Na toba ina mielekeo mitatu, three aspects. Jambo la kwanza ni lazima mtu akubaliane na Mungu ya kwamba mimi ni mtenda dhambi na mimi mwenyewe siwezi kujiokoa, siwezi kujibadilisha. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kama mtu anaendelea kuenjoy maisha yake, anaendelea kuenjoy dhambi, anaendelea kufurahia dhambi, anaweza kabisa akaingia kwenye dini, lakini ukaona maisha yake yale yale, matendo yake yale yale, hakuna hukumu ndani yake, kwa sababu bado hajakubaliana ndani ya moyo wake ya kwamba hili ninalolifanya sio jambo sahihi, sio jambo linalompendeza Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini toba, jambo la pili, ni lazima mtu akubaliane na mpango wa Mungu ya kwamba siwezi kujiokoa mwenyewe, lakini Yesu anaweza akaniokoa. Na ndio maana huyu Mwokozi, huyu aliyezaliwa ni Mwokozi, sio tu mfalme, lakini ni Mwokozi. He's a king and savior. Hakuzaliwa kuja kutawala watu kwa nguvu, bali amezaliwa ili aweze kuleta matumaini, aweze kuwatumikia watu. Na ndio maana yeye mwenyewe alipokuwa mtu mzima anasema katika Marko 10:45, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa uhai wake iwe fidia ya wengi. Na jambo la tatu, mabadiliko, transformation huwa inahusisha ufahamu wetu. Unaona, it is a change of direction, change of thinking. Unajua ni hivi, huwa tunafanya lile tunalolifikiria, sio tunaloliwaza. Unaona? Na ndio maana transformation ikitokea huwa inabadilisha mawazo yetu, inabadilisha fikra zetu. Kuna tofauti ya kutubu na kufanya kitubio. Unajua watu tunapofanya kitubio ni kama tunajuta leo, kesho tunafanya kosa lile lile. Leo tena tunajuta, kesho tunafanya lile lile. Unaona, Jumapili unakwenda kwa kiongozi wako wa dini, unamwambia nimekosa, unamueleza ulichokifanya, nilifanya 1 2 3 4, unasikitika na unapewa malipizi na nini. And then Jumapili unakuja the same same thing again, kwamba nimefanya hivi tena na lile na lile tena, unapewa malipizi. Another Sunday. Unajua, wakati nikiwa kijana mdogo kule kijijini kwetu tulikuwa na kiongozi wetu ni padre, alikuwa Mjerumani, bonge ya mtu mzungu. Sasa na rafiki yangu ambaye kila siku ya Jumamosi anakwenda anafanya kitubio, the same same thing, anamwambia nimefanya 1 2 3, Jumapili nyingine 1 2 3, Jumapili yule mzee mzungu yule akachoka, akamwambia sikiliza, akamuita, akamvuta, akamwambia, akampiga vibao, akamwambia acha hii, usirudie tena. Unaona, toba sio kusikitika kila siku, ni kubadilika, ni kuacha. It is a change of direction. Sasa unajua, ninapomaliza, kuna mijadala mingi sana sasa hivi. Kwa mfano, wako wanao ambao washerekei Christmas wakidai ya kwamba Yesu hajazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Wako wanaosema oh, hii ilikuwa sikukuu ya kipagani na kwa hiyo hatuwezi kusherekea. Sasa kwa mtu kama mimi ambaye namshukuru Mungu nina kina kidogo cha theology, kwa kweli namshukuru Mungu nimewekeza, nimesoma sana theology na hata sasa nafanya PhD ya theology, nina degree BA moja theology na masters mbili za theology na sasa nafanya hii. Ni mijadala midogo sana ambayo siwezi kujikita nayo, kwa sababu kuna watu wanatamani tushughulike na mambo madogo na tuache kujadili yale mambo makubwa ya msingi. Issue ni kwamba kuna siku Yesu alikuja duniani. Tarehe 25 Disemba tuna commemorate, tunaadhimisha, tunakumbuka. Hakuna anayekataa kwamba Yesu hajawahi kuja duniani. Everyone believes that. Sasa kama alizaliwa tarehe 25 au tarehe 30 au tarehe 1 au tarehe ngapi, we don't care. Sisi tumeamua tarehe 25 Disemba tunaadhimisha ya kwamba kuna siku moja mwana wa Mungu aliacha mbingu akaja duniani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tukaanza kujadiliana vitu vidogo vidogo tukaacha jambo kubwa la msingi la kwamba Christmas tunaadhimisha Mungu kuja duniani, Mungu kuwa Emmanuel, Mungu kuwa pamoja na sisi, Mungu kuja kutusaidia sisi ambao kama si yeye kuja tusingeweza. Yaani Mungu kujipatanisha na mwanadamu. Unajua ukimkosea mtu ambaye ni mkubwa kuliko wewe, na huwezi kwenda kumtafuta mtu mdogo kuliko yule uliyokosea ili akupatanishe. Kwa mfano ukikosana na baba yako na baba akakufukuza, hataki kuongea na wewe, where do you go? Unakwenda kwa babu. Ukienda kwa babu, babu akija, huyu baba yako yeye, babu yako wewe, yeye ni baba yake. Kwa hiyo ana authority, anaweza akamwambia hata wewe ulikuwa mtundu kuliko huyu, hebu msikilize mtoto, msamee mtoto, vitu kama hivyo. Lakini Mungu, ukigombana na Mungu, where do you go? Kwa babu yupi unaenda? Ndio maana Biblia inasema Mungu akaamua kujipatanisha yeye mwenyewe na wanadamu kupitia njia ya mwanawe Yesu Kristo. Paulo mahali fulani anasema kwenye Wakolosai, anasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Why? Anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Swali la msingi ambalo ningetamani ni kuache nalo, Mtanzania mwenzangu, mtu wa Mungu. Je, Yesu amezaliwa ndani ya moyo wako? Kuzaliwa tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani, it's not an issue. Issue, je, Yesu amezaliwa ndani ya moyo wako? Unaposherehekea Christmas, kuzaliwa kwa huyu mwana wa Mungu, je, uhusiano wako na Mungu ni nini? Kwa sababu alizaliwa kwa kusudi. Huyu Yesu Kristo ni kweli kabisa. Tunaposherehekea hii, wako watu wao wanatengeneza kile kihori cha ng'ombe, wanaweka mtoto Yesu. I don't care. Lakini ninachojua ni kwamba it's just history, kwa sababu baadaye alikuwa, akakua, akahubiri Injili, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka. Yu hai, anaishi hata sasa. Ukimwamini ataingia ndani ya moyo wako. Moja, atakusamehe dhambi zako. Mbili, atakupa nguvu ya kushinda dhambi. Je, Yesu amezaliwa ndani ya moyo wako? Kama bado, hii ni fursa. Unaweza ukasema sitaki kumaliza mwaka wa 2022 bila Yesu kuzaliwa ndani ya moyo wangu. Na kama amekishazaliwa ndani ya moyo wako, basi please tembea naye, mtunze. Yeye ni wa thamani sana. Atatembea na wewe leo na baada ya huwa ninasema huyu ni rafiki wa karibu sana. Marafiki wengine wote wanaweza wakaniacha, wanaweza wakanikataa, lakini Yesu Kristo hawezi kuniacha hata siku moja. Mwenyewe ameahidi, anasema sitakuacha wala sitakutupa nje, nitakuwa na wewe hata ukamilifu wa dahari. Nimalizie kwa neno la Mtume Paulo ambaye hakuwepo wakati wa Yesu Kristo, lakini anasema kwenye Warumi 14:7, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mfalme amezaliwa, lakini ishu sio kula na kunywa, sio kulewa, kwenda kwenye baa, anasa za dunia, starehe, hapana. Bali huu ni wakati wa kufikiria haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Once again, nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Mungu akubariki sana. God bless you. Amen. Amen.